Na nilianza na hii ngoma tu makusudi kuwakilisha kwamba uwepo wa Twanga Pepeta pia, sababu mwakilishi yupo hapa. Japo leo hatuzungumzi sana mambo ya Twanga Pepeta, tuzungumzi sana mambo ya ALLY CHOKI, tunazungumza mambo ya mtoto wake sana sana. Lakini yeye baba amemsindikiza mtoto kwenye hii ngoma, lakini haumo Choki wewe. Wewe umo kwenye chombo ya fundi.
Hiyo ngoma mimi nilitoa ushauri tu. Sometimes unajua kuimba sana napo inakuwa haileti maana. Kama huna kitu cha kuingiza bora uachie wengine waweke ujumbe uende vizuri. Inawezekana ukalazimisha kuingiza afu ujumbe usifanane na ule watu waliotarajia.
Kabisa.
Kwa hiyo usilazimishe jambo. Kwa mfano kama sio hiyo tu, mimi kuna wimbo mmoja wa Extra Bongo nilitunga mwenyewe. Unaitwa Mjini Mipango.
Na hukuimba.
Lakini sikuimba. Niliweka tu maneno mule, lakini vijana walileta njaa mule.
Ndio ngoma ile Mjini Mipango ilikimbiza.
Na ndio ilikimbiza sana. Kwa hiyo ina maana kwamba nilipokuja kusikia, maana niliwaambia jamani, nimeleta huu wimbo. Hebu kaeni uangalieni. Naenda mjini mara moja narudi. Nilivyorudi njaa walivyoileta nikasema jamani basi inatosha.
Njaa watu wamekimbiza.
Mimi siwezi kuweka kitu tena, nitataja tu majina majina tu ya kawaida ili mradi na mimi niwepo kwa sababu bendi yangu.
Nitaharibu pengine.
Lakini uzuri utunzi ni wangu.
Kwenye bendi watu wengi sana, na kuna time mnaimba wengi sana. Ile huwa inawaumiza, mnatamani mpate muda mrefu, lakini wimbo wenyewe wa dakika 5 6 inabidi.
Kwa kipindi kama hiki inaumiza kwa sababu radio nyingi sasa hivi zinapiga nyimbo dakika 4, 3, umeona imezidi sana 5. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi inaumiza sana, lakini zamani ilikuwa mko free, nyimbo dakika 10 inapigwa kwa sababu ilikuwa zamani kama hizi TBC zetu hizi zilikuwa zina muda mzuri sana wa kupiga bila kuangalia wadhamini au nani.
Kupiga.
Lakini sasa hivi wadhamini ndio wanaolipa wafanyakazi. Wadhamini ndio wanaosababisha uhai wa chombo nacho kiende vizuri. Kwa mfano vifaa vizuri kuvinunuliwe, lazima wadhamini wawepo. Kwa hiyo vitu kama vile lazima ukubali kwamba sasa hivi inahitajika tuwe hivi na tubadilike. Lakini nakumbuka mdau mmoja alisema kitu fulani kizuri ambacho hata mimi huwa nilifanya research nikakiona kwa kitu wenzetu waliwahi zamani kuliko sisi. Sisi tulikuwa tunalalamikia dakika. Lakini zile dakika katika radio ni sahihi kabisa. Lakini ukitaka kitu cha live tengeneza CD, yaani tengeneza session mbili ambazo wewe utapiga ile ya mteja wako kusikiliza na ya radio. Yaani kuna session ya radio na session ya mteja kuisikiliza ambayo huko hata ukipiga dakika 20 yeye atasikiliza. Kwa hiyo unawezekana ukaingia studio ukatengeneza hizo au labda ukakatakata kwa ajili ya radio na ukaiacha ile dakika 15 kwa ajili ya mteja kusikiliza.
Fupi fupi. Bila kupiga kwenye show huko nini.
Yeah, kitu kama kile.
Sawa sawa. Hongereni bwana kwa kazi nzuri. Pamoja na yote Twanga naendelea kufanya hapo na watu wanaburudika sana.
Asante.
Kwa mashow huko tunaona kazi nzuri kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa leo umemleta Choki Beats leo, Choki Juniors ndio unaweza kusema hivyo.
Ya Choki Beats, Choki Junior. Ni Choki Beats ni kwa sababu yeye ni mtayarishaji vile vile.
Producer.
Ni producer. Ndio maana akajiita Choki Beats. Na Choki Junior ni jina ambalo kwa upande wangu mimi ndio nililompa kama baba. Ni Choki mdogo ambaye Choki mkubwa ni mzee wangu. Babangu ndio Choki mkubwa, yeye ndio Choki mdogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni Ali, Choki ni yeye.
Inawezekana hata zile Kalala Junior nikawa ni hivyo hivyo eh?
Kalala kama Kalala, Kalala ni jina la babu yao. Hamza Kalala, babake anaitwa Hamza Kalala. Kwa hiyo yeye kama Kalala Junior. Ina maana ni jina la babake Hamza.
Sawa sawa. Kwa hiyo umepata jina la babu.
Na mimi ndo babu.
Choki wewe.
Kwa hiyo nimemleta hapa, ametengeneza kitu chake, amefanya vizuri kitu chake, na mimi nime appreciate na nimesema kwamba hii kisasa wakati umefika, sisi tena ndio tunaelekea kustaafu na kuzeeka, lakini inabidi tuwakabidhishe mapema kabla watu hawajakusahau wewe mwenyewe.
Mstaafu. Vijana.
Inabidi wakumbushe watu aendelee kuweza kuliendeleza hili jina la ALLY CHOKI. Kwa hiyo ndio maana ameleta hiyo kitu chake, lakini yeye yuko kwenye upande wa Bongo Flava na live anapiga, yuko na Jose Mara, yuko mapacha watatu. Lakini nikasema kwamba kwa sababu yeye hiki kizazi cha sasa hivi ndio kizuri kwa upande wake yeye kuweza kuingia kwenye ushindani.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Lakini ukimpima uwezo wake ni hivyo kweli ana uwezo huo kwenye game ya muziki yani kwa ujumla?
Kwa kwenye live. Kwa muda mrefu sana nimeweza kumkataa kataa, lakini sasa hivi naweza nikakubali kwa upande wangu.
Uliwahi kumkataa unaona bado yani
Kipindi cha nyuma hapo nilikuwa namkataa, yani kumkataa ile ya kumfundisha kwamba bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo, lakini imefika mahali nimemwambia sasa hapa pazuri.
kwamba yeye kwamba bado uwezo kidogo.
Na kwa sababu nilikuwa nataka vile vile aende kwenye live band. Wanamuziki wengi wa Bongo Flava wanashindwa kwa sababu hawajui notes za magita, za vinanda, za nini. Hata gita likipigwa hivi, yeye anachojua kwenda studio atengenezewe na nini na kinanda na producer atengenezewe beat, basi ashushiwe labda key, labda apandishwe, labda awekewe ma effect yale. Sasa vitu kama vile vinamshusha mwanamuziki thamani yake. Lakini huyu sasa hivi hawezi kuweka auto tune.
Sawa sawa.
Sasa hivi anajua kuimba na magita, anajua kuimba na vinanda na kila kitu, anajua live band, anajua nini. Ye mwenyewe vile vile ni producer, anajua kabisa ki yangu hii nikipiga.
Na hapo yeye kwenye uproducer unaweza ukasema palikuwa na ngumu kumshawishi kufanya zile za live za nini, kwa sababu baba mbona anataka kunipeleka huku, mimi nafanya vitu vyote hapa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo uzuri ameimprove kwa upande wangu.
Sawa sawa.
Lakini kila mtu ana mtazamo wake na masikio yake. Lakini ndio imebidi sasa watu wasikilize nyimbo yake, hata kama ameimba sana kizungu, lakini watu wanacheza nyimbo za Chris Brown hawajui nani, lakini beats, utamu wa beats na utamu wa sauti na maneno lazima utapenda kitu.
Sawa. Mhusika mkuu tutakwenda kwake. Huyu ni mtoto wako mkubwa?
Huyu wa pili.
Aha, kuna mwingine mkubwa
Wa kwanza ni mwanamama.
ambaye hafanyi muziki yeye.
Hafanyi muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Choki Junior, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mkipiga story ma studio huko manini hawakwambii huo umechagua jina moja la kukutambulisha kwenye game, kwamba iwe ni Choki Beat peke yake ama Choki Junior peke yake?
Kwenye upande wa production ndo kulifanya watu wengi wanifahamu.
Kukuita ile Choki Beat.
Choki Beats. Ndo maana hata kwenye platform zote natumia Choki Beats. Lakini kwenye Instagram yangu utakuta pale kuna Choki Beats, alafu kuna username Choki Beats, alafu kuna ile ya chini imeandikwa Choki Junior, kwa sababu nilivyoingia kwenye bendi watu wengi sasa hawezi kuniapproach kama Choki Beats. Automatically mtu akiniona tu anasema, ah, bana Choki Junior.
Sasa hapo inabidi uchanganye akili, lazima ubaki sehemu moja mzee wangu.
Hamna, yanawezekana. Inawezekana kwa sababu
Mwanzo katika kukutambulisha, simuona ALLY CHOKI. ALLY CHOKI mwanzo ilikuwepo hiyo, lakini baadaye zikaja zile K zake, watu wengine wakawa wanamfahamu mzee wa farasi, sijui nini nini.
sasa tatizo generation ya sasa hivi kuna watu wanajiita majina na majina ya wanyama humo humo na yanaenda. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anazuia kuwa na majina matatu manne.
Sawa, baba alikushawishi wewe kufanya muziki?
Hapana, hajanishawishi.
Nani alikushawishi sana?
Mimi mwenyewe tu nilipenda, lakini kuna watu ambao unajua huwezi kufanya kitu bila kujua mwelekeo unaanzia wapi. Kwa mzee kidogo ilikuwa ngumu, huwezi kufuata yeye kwamba bana mimi nataka nifanye. Nilipomwambia akaniambia, ah bana hapana, kwanza endelea na masomo, endelea na nini, mambo mengine utafanya baadaye huko. Lakini nashukuru kuna dancer mmoja hivi anaitwa Otilia, ndo alikuwa ananihimiza sana kwenye swala la kuingia kabisa kwenye masuala ya dance ya nini, kufanya mazoezi kuhusu muziki nini. Na kweli yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka kwenye bendi kuanza mazoezi na mpaka kufikia hapa. Sema upande wa production ni mimi mwenyewe nilikuwa nahangaika tu utundu wangu.
Utundu wako.
Lakini nashukuru kuna producer anaitwa Black on This, anatengeneza sana ngoma za kina Nikki Mbishi, kina Max Cortez.
Ngoma za
Ya ndio huyo ndo wa kwanza kabisa kunishika bana, tunaanza hapa tunamalizia hapa.
sawa sawa. Wewe umesema baba hakukushawishi, na maana ulikuwa umkubali kwenye kazi zake.
Kumkubali nilikuwa namkubali, lakini unajua kuna tofauti ya kumkubali mtu na mtu kukushawishi kufanya kitu. Uliuliza kama alinishawishi kufanya kitu. Hakunishawishi, ni mimi tu mwenyewe. Lakini naweza nikasema ni katika watu ambao nilikuwa nawaangalia kwenye muziki na kuwakubali.
Nawe pia huwa unafanya muziki wa dance?
Ya, nafanya muziki wa dance. Nipo na Jose Mara, Mapacha Music Band. Yeah.
Okay. Ngoma gani ambazo uliwahi kutengeneza wewe kwa watu wengine, kwa wasanii wengine kwa?
Kwa wasanii wengine kama producer, kuna nyimbo ya Nizo Calypto na Baraka the Prince ilifanya vizuri sana.
Kama producer kwa.
Kuna nyimbo ya mtoto wa Thabiti Abdul, Sultana, ile inaitwa Kirungu. Kuna Sultana featuring Mzee Yusuf. Kuna Sultana na Dully Sykes nimefanya. Kuna nyimbo ya Mabi inaitwa Umeondoka kwa Ubaya. Nimefanya nyingi sana za Mabi.
Ngoma nyingi kwa kifupi.
Nyingi sana kwa zamani.
Umesema mtoto wa Thabiti Abdul.
Thabiti Abdul.
Watoto wenu nyinyi wameingia kwenye game tu wazee.
Bwana, sangine ndo nashangaa. Nilipotezana na yule mtoto akiwa mdogo sana, huyo Hawa ambaye sasa hivi anajiita Sultan.
Mtoto Thabiti.
Lakini baadaye babake, siku nimekutana naye na yeye na babake anamtengenezea beat. I say, nikasema yani, akaniambia tulikuwa tunataniana tunasema baharia wa watoto mmemsikia huyu? Nani huyu? Hii sauti unaweza kufikiria nani? Anisikilizisha, nikamwambia hata simjui. Baharia Hawa huyu.
Nanyi mnaitana baria.
Tunaitana baba. Unaona? Kwa hiyo unakuta yani hata mimi siku namsikilizisha ngoma ya bwana, akasema baba, sasa hii tunafanyaje? Nikamwambia basi tuache tu.
Hapo hapo kwa kuacha tutarudi kuzungumza kwenye kuacha, maana kila mzazi huwa ana misingi mtoto wake anatamani yawe baadaye.
Sawa.
Tutarudi hivyo. Mtusikilize hii ngoma ya Far Away, video pia imeshatoka. Kitu kizuri kabisa hiki. Taendelea kusikika tu hapa kwa sababu mazungumzo imekuwa ni nataka kidogo achukue muda, basi itaendelea kusikika zaidi na zaidi hapa hapa TBC FM na video yake hiyo. Choki Junior, hii ni ngoma ambayo mziki wake ni wa kitofauti sana, si wa mara kwa mara hapa nyumbani, haupo sana hivi.
Yep. Ndio.
Nikikumbuka sijui Alikiba kama mmoja hivi uliwahi kutoka aina hii, na nafikiri utakuwa unaangalia sana kimataifa kuliko hapa home, mataifa mengineo.
Yeah, ndio.
Sasa kwa nini usianze kuwakamata hapa nyumbani na mapiano hayo?
Zipo nyimbo zishatoka. Kuna Baba ilikuwa ni mapiano, ingawa niliimba kuhusu Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Zipo za Kiswahili nyingi sana nilifanya, lakini katika harakati za kujitafuta unakuja kujipatia sehemu sasa unaona hapa ndo nikae na mashabiki wanaelewa na kuamua bwana kaa hapo hapo.
Unauona ugumu kidogo wa kusukuma game yako ukikaa mwenyewe ukifikiria, kuna matumaini ya kutoboa, lakini kunaona kwenye kufanya kazi yote unaona kama kuna changamoto hivi ambavyo na uko tayari kukabiliana nazo.
Ugumu upo. Ya kila sehemu kuna changamoto. Kikubwa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaingia shambani akalima tu akapanda alafu yakaota tu akavuna. Lazima kuna vitu upitie, vikwazo, na ili ujifunze na ili uzidi kukomaa zaidi lazima kuna vikwazo upitie. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida, nachukulia kwamba ndo kunikomaza kwenyewe. Kwa hiyo siogopi changamoto, naelewa.
Hii ni ngoma ngapi kwako hii mzee?
Inaweza ikawa ngoma kama 27, 26 hivi.
Hizo nyingine pia ziliwahi kutoka?
Zilitoka zingine. Zipo YouTube wapi.
Mbona ngoma nyingi afu watu walikuwa wafahamu sana?
Ndio hivyo, wakati wa Mungu.
Kuna time lazima upitie hayo mengine.
Kuna wakati sahihi ambao unafika, Mwenyezi Mungu akijalia basi inakuwa ni safari.
Ulikuwa unaumia baba akikwambia bana bado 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 kwanza?
Kwa mwanzo nilikuwa naumia, lazima uumie. Lakini unajua jinsi unavyozidi kuendelea kukua kiakili na pia maisha unavyozidi kukutana na watu, maisha yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo kuna vitu, kuna mtu anaweza kukutana naye akupa ushauri mzuri sana, akwambia bana, unamwambia bana, mzee ananikazia sana, unajua. Anakwambia hamna, labda mzee anataka kujenga, labda kiakili. Unakaa kule unafikiria, unaona kweli. Labda kuna mwingine anaweza kukupotosha, mzee wako bana ameisha anakuzingua bana. Wewe fanya tu bana. Mwingine, achana masuala ya muziki. Unajua? Kwa hiyo sio kila mtu atakupa ushauri mzuri na sio kila mtu atapenda unachokifanya. Lakini mwisho wa siku akili kichwani inatakiwa kujiongeza kwenye kila kitu. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria, nikasema mimi yule ni baba yangu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akataka mimi nifeli. Kwa hiyo labda kuna kitu ambacho anakiona na afu labda mimi sijakiona.
Sawa sawa. Kwako mzee mbishi, Unajiita mzee mbishi.
Niambie, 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 niambie.
ALLY CHOKI. Kila mzazi huwa na misingi fulani.
Eh? Yeah.
Nimejaribu kuzungumza na wazazi wengi ambao wapo kwenye fani mbalimbali, ambao wachezaji mpira, waigizaji, wala muziki, kwa asilimia nyingi sana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nafikiri ni kwa sababu tu ya mazingira. Sio kama hawajui faida ya hizo fani, kwa sababu wao wenyewe wamepitia magumu, kile wanachokifanya hakijawalipa.
Ndio. Kabisa, kabisa. Sana.
Kwa hiyo wamekuwa na hofu kubwa kuwaruhusu watoto wao kuendeleza kile ambacho wao wanakifanya, na wakitilia mkazo shuleni sana sana, wanapenda tu watoto wao waje kuwa mawaziri, labda madokta, manini nini.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Kwako nao ilikuwa hivyo?
Mimi kwa upande wangu, unajua sikutaka, yani sikuwa namzuia, na siwazuii watoto wangu kuweza kupenda kile wanachokipenda. Bali huwa naambia kitu kimoja kwamba kwanza masomo, alafu pili ndio ufuate kile kitu unachokipenda. Kwa sababu tuseme generation yetu sisi ni tofauti na generation ya sasa hivi ya kwao wao. Sasa hivi kwanza ni elimu, alafu pili ni kazi unayoifanya. Kazi yoyote unayoifanya lazima uwe na elimu, uweze kuwasiliana na watu wa aina mbalimbali. Leo hii huyu bwana akiamua kufanya collab labda na Davido, wanaweza kucommunicate vizuri, tofauti na sisi zamani. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivi hata kama akisema labda Diamond au Harmonize, wanaweza wakacommunicate kwa Kiswahili na Kiingereza. Hapo wakaelewana vizuri. Je, angekuwa hajasoma ingekuwaje? Umeona? Lakini hapa inakuwa ni wepesi hata mtu akimuhitaji mtu kwa mfano kufanya naye kazi inakuwa ni rahisi. Kwa tuseme sasa hivi dunia ni kijiji. Umeona? Sasa mimi upande wangu nilikuwa namwambia unapenda mziki lakini soma kwanza. Hata mtoto wangu mwingine yote ambaye yupo sasa hivi kwenye masomo namwambia maliza kwanza kusoma, alafu haya mambo mengine yatakuja. Unajua hiyo faida sisi, hasara ya kuto kusoma na kuto kufika mbali sisi ndio tunaiona.
Mliiona.
Lakini sisi tumeenda tu kwa nguvu ya Mungu. Mungu mwenyewe kakupa kipaji, ndio kaamua kukutoa ili Afrika ikujue, Tanzania na watu wachache wa duniani wanakujua, ambao wako duniani, ambao labda wengine wametoka Afrika hii na wengine.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Baadaye ulivyokaa ukafikiria mtoto wangu ameshakuwa mwanamuziki hivi, kabla hujaamua kutoa support hii ambayo unaitoa kwa 100%, uliwahi kuumia?
Ndio. Hapana, sijaumia kwa sababu tayari alikuwa akishamaliza masomo yake.
Okay.
Na ukiangalia sioni sasa hivi kitu ambacho kitakachonisumbua kwa sababu naona kama vile zile hela zangu zile nilizokuwa nazitumia kwa kumsomesha yeye kidogo, naona faida yake kwa sababu anaweza kucommunicate na mtu yoyote. Umeona? Kwa hiyo na mpaka kufikia hatua
Ukiacha mbali swala la communicate, kuna ile ya wazazi wengine kwamba nitamani awe mwalimu huyu, tamani awe dokta huyu.
swala sasa hiyo ni mapenzi ya mtoto. Ni mapenzi ya mtoto. Juzi kuna clip moja niliona watoto kwenye shule nzuri tu. Jamaa akauliza, wewe unataka uwe nani? Mi pilot. Mwingine anataka nani? Mimi nataka niwe polisi. Mwingine anataka nani? Jamaa mwingine akatoka, mimi nataka kuwa mwizi. Unaona? Kwa hiyo akasema, huyu pilot, huyu nani, huyu kataka kuwa polisi, huyu kataka kuwa doctor, huyu kataka, sasa mimi nini? Mimi nataka kuwa mwizi. Sasa wewe unafikiri utamchukuliaje? Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi kwa watoto bwana, huwezi kuvizuia.
Sawa sawa. Kwenye makuzi yake bwana, CHOKI Beats ama Choki Junior,
Ndio.
kwani lenyewe ni lipi ile jina lile?
Lipi? Choki?
Hiyo hiyo, yes, Choki, yes, jina la babu ameamua kuchukua.
Choki Junior.
Umeamua kumpa jina la babu yake, ambalo la baba yako wewe.
La babu. Ndio.
Alikuwa na utundu gani ambao sometimes ulikuwa unampelekea hata kumwadhibu mara kwa mara?
Huyu bwana mtundu sana zamani. Alikuwa mtundu sana kiasi kwamba ni ndio maana unakuta mpaka leo labda akiniambia kwamba yeye producer sishangai. Sababu hata yuko mdogo lakini akiangalia simu hivi, yani pattern yako ukiiweka pattern ya aina yoyote ile.
Kashafungua password, kashajua.
Akiangalia tu dakika moja kashafungua na unakuta anacheza game. Na kila game unakuta yeye anaijua.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile vilikuwa vinanichukulia kwamba huyu itakuwa labda nilikuwa najua labda kwenye IT fulani hivi mambo fulani ya makompyuta nini nini, lakini ndio ni umo umo tu, ni mule mule.
Na kompyuta nini nini. Mule mule. Yes, sababu amekuwa producer huo.
Lakini hiyo vile vile imenipa hamasa kwangu mimi, kwa sababu kwenda kwenye upande wa production, kuweza kwa rekodi watu, kufanya nini, kufanya hiki, ile naye vile vile imenipa nguvu, kwa sababu zaidi zaidi sio mziki tu, na uwe na kitu kingine cha ziada ambacho cha kufanya.
Baadaye mzee wangu hata ukizeeka sana ukistaafu kuna siku utajisikia tu hamu ya kutoa ngoma moja hivi.
Kabisa kabisa.
Dogo njoo hapa, tengeneza sasa.
Alafu uzuri wa mziki tunasema sisi tunawalisisha tu, lakini mziki hauzeeki.
Yes.
Mziki hata ukiwa na kina Ken Rogers wamekufa na miaka mingapi, lakini alikuwa bado anaimba tu.
Yes, miaka mingi tu.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bwana Choki Beats.
Yeah.
Leo tutaita majina yote hapa, Choki Junior, Choki Beats ama Choki. Mama amekubali unachokifanya. Naonekana mshua kakubali. Sasa maza vipi?
Kwa bahati nzuri au mbaya, alishatangulia kwa Mwenyezi Mungu, lakini na asingepinga, hata angekuwepo najua asingepinga kwa sababu nilikuwa kipenzi chake cha kwanza.
Pole sana.
Alafu kingine naweza bibi yupo. Bibi ndo mama, ndo support kubwa.
Bibi naye anasemaje? Mjukuu wangu
Bibi anabariki kitu chochote ambacho mimi nakifanya.
unakifanya bora kiwe kwenye misingi tu hiyo.
Bora kiwe kwenye misingi, yeye ana appreciate.
Baba ndo meneja wako au una meneja mwingine? Manake familia hizo za muziki washua sasa hivi wameona vipaji vina faida. Bwana huyu namsimamia mwenyewe huyu. Bana boy sasa mama yake sijui eh. Wakina kina Haaland wala wachezaji dingi ndo yupo nyuma pale.
Baba yupo katika mmoja kati ya managers wako wawili na mzee, wao ni watatu. Kuna Lang Poison ambaye tupo naye hapa.
Mshua nimeona hapa nachukua picha. Sogea kidogo meneja hapa tuzungumze hata mawili hivi. Omi mfuate meneja naye. Unaitwa nani meneja?
Bwana, mi kwa jina naitwa Langson Boniface, lakini pia ni producer kwenye kazi ya sanaa natumia jina naitwa Lang Poison, ndio jina langu hilo. Yeah.
Huyo ndo msanii wako huyo?
Yeah, Choki Beats I can say ni msanii wangu au msanii wetu, lakini unapokuwa kwenye management, msanii tunasema msanii ni taasisi, unajua tofauti na zamani. Unapomanage Choki, huja manage Choki peke yake, yani umelimanage lile jina kama kampuni. Kwa hiyo tunahakikisha tu kwamba vitu vyote vinaweza kwenda sawa, tunamshauri, tunashirikiana naye kwenye changamoto, pana shida gani, tunahitaji kufanya video tufanye wakati gani, unahitaji kurekodi wakati gani, unahitaji kupumzika wakati gani, ndo kazi ya manager.
Ana album tayari kwa ngoma hizi za Far Away nini?
Choki Beats kwa ngoma hizi sasa hivi ana album, lakini baadhi ya ngoma zimekamilika, baadhi ya ngoma ziko skeleton. Na uzuri yani skeleton maana draft, yani kwamba au demo kama ushasikia hiyo kauli.
Yaani skeleton ukimaanisha nini? Pigwa chorus tu peke yake.
Kwamba kuna ngoma zimekamilika, kuna ngoma bado hazijakamilika, hazijafanywa mixing.
Yaani haijafanywa mixing.
Okay.
Na uzuri au faida ya Choki Beats ni kwamba Choki yeye mwenyewe pia ni producer, lakini pia ni msanii. Mimi mwenyewe pia ni producer. Ya, kwa hiyo huwa ni rahisi sana ku make ile chemistry ya kufanya kitu kwa upande wa muziki, lakini pia kwa upande wa kumanage, kwa maana kwamba manager sio mimi peke yangu. Umesikia kuna mzee wetu hapa ALLY Choki, lakini
Mzee.
Tunapita
kuna Peter ambaye pia huwa tunakaa kwa pamoja kama jopo na kujadiliana, bwana tufanye nini.
na kujadiliana.
Na maana sio kuna maamuzi yanaweza kafanyika yasiyo maamuzi ya Choki peke yake, kwamba Choki Beats ndo kasema, no, ni management ndio inafanyaje, ndio inazungumza.
Kwa moto wenu huu mtatoboa kwa game ilivyo sasa hivi, maana wasanii ni wengi sana wapya.
Yeah, ni kweli, lakini niseme kwamba tutatoboa na tuna imani hiyo kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana, na ushirikiano ndo nguzo kubwa kwenye jambo lolote lile.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi, umeshafikiria kazi moja hivi na mzee Choki Junior?
Hiyo ipo tangu naanza muziki, hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilifikiria.
Mshirikishe hivi.
Lakini bado kuna muda sahihi ambao wa kufanya hicho kitu, wa kufanya hiyo kazi.
Au mzee atataka umlipe kwanza, umshirikisha nini?
Hamna. Hamna. Amenifanyia vingi, akisema nimlipe itakuwa hatari sana.
Yes. Lazima urudishe fadhila.
Kwa hiyo muda utafika tutafanya, lakini kwa sasa hivi kwanza tunaonesha kwanza uwezo wa mimi kama mimi na uwezo wa jinsi ya kuandaa nyimbo, wa kufanya nini.
Kwamba kama msanii kwanza ni watu wanipokee mimi kama mimi, nisitangulize tu bana mimi fulani mimi fulani. Nakumbuka tulikutana miaka mingapi nyuma sijui, tulifanya interview, nikakwambia hicho kitu kwamba mimi napenda sana, sipendi kutanguliza kwamba mimi ni mtoto wa fulani, kwa sababu inakuwa kwanza, inakuwa kuna baadhi ya watu ukishatanguliza kile wanaanza ataamini uwezo fulani, huyu jamaa huyu.
Tuliwahi kuzungumza Hata amini uwezo wako, hata amini uwezo, umebebwa wewe.
Mwingine akisikia tu hivyo, unajua sisi tunakaa Uswahilini tunawasikiaga watu. Sikia mimi mtoto wa fulani, sikia huyu naye bana shaanza mambo yake bana, umeyusho.
Mieyusho.
Kwa hiyo unachokifanya ni kuonesha kwanza uwezo, watu wapokee kazi, na nashukuru Mwenyezi Mungu watu wanapokea, watu wanaelewa. Inanipa moyo na inatupa moyo kama timu nzima. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kufanya vitu vizuri.
Ngoma gani ya mzee unaikubali sana katika ngoma zake ambazo alikuwa amefanya?
Ngoma ya mzee naikubali sana mimi ni Mwaka wa Tabu.
Mkatabu. Okay. Nafikiri pia ALLY CHOKI ndo ngoma yako hiyo unaipenda.
Hapana huyo.
Mimi naipenda sana hiyo na Password.
Na password, yes.
Huwa hizo nasemaga. Lakini sasa unajua unakuta sasa hivi yeye kwa upande mkubwa sana right zote anazo yeye.
Yeye ndo anasimamia zote zile
Yeye anasimamia vitu vyote.
kazi zote za mzee.
Kazi zote za mzee yeye vile vile anaziweka sawa.
Na mmeona sasa hivi kuna faida hiyo, mambo hayo ya kuuza kazi online nini nini, baadaye itakuja kunufaisha baadaye.
Itakuja kukaa sawa sawa. Kwa hiyo hata mimi upande wangu kwa changamoto ambazo yeye alizipitia mwanzoni anajua kabisa kwa namna ya kuweza kuenda ule mlolongo ambao mzuri. Kwa sababu ukisema sasa hivi yeye aendee jina, mimi hapa namzungumzia tu, lakini kikubwa nachotaka ni kwamba wapenzi wenyewe ndio waseme bwana kitu kizuri au kibaya tufanye nini.
Wamjaji. Bila shaka ni kizuri kwa sababu ALLY CHOKI yeye alikuwa mzuri na hawezi kupitisha kitu ambacho si kizuri. Sije mtoto akaenda kukutia aibu.
Hiyo moja. Pili
Lazima alinde heshima.
hiyo moja. Pili ulizungumzia kuhusiana na collab ya kati ya mimi na yeye. Mimi sasa hivi sihitaji sana tufanye collab mimi na yeye kwa mapema hii. Kwanza afanye na wao wasanii wengine kwanza. Afanye wasanii wengine hao, alafu baadaye kitakuja kitu ambacho tutakachokifanya mimi na yeye, ambacho pale atakuwa kashakaa sawa na amekaa vizuri. Tukifanya kitu mimi na yeye kitaenda vizuri, tutaamua kuweka kitu ambacho wapenzi watakiona ni kizuri. Aidha tufanye kitu changu mimi kama remix ambayo tutakaifanya mimi na yeye, aidha yeye atengeneze, aandike, kwa sababu vile vile anaandika, ni mwandishi mzuri.
Okay. Umetaja kazi ya watoto kusimamia kazi za wazazi wao. Namkumbuka Bi Patricia hapa Hilary alikuja.
Ndio.
Mwanae si mwanamuziki lakini mwanae na analingana no kwa rika hilo. Mwanae ndio yupo nyuma pazia anasimamia hiyo michongo, hizo mambo za online nini nini.
Unakuta hata mafanikio ya mzee Majuto kabla hajafariki ni watoto wake.
Yes, baadaye inakuja kutokea hiyo.
Anakuja watoto wake ndio walisababisha asimamie kazi zake na aweze kunufaika. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wao kwenye digital platform zile wanaenda vizuri. Kwa hiyo hata kwangu mimi nayo wataiendesha vizuri.
Nimeuliza mwanao anapenda ngoma gani kwako akataja. Na wewe ngoma gani kwako unapenda? Ama hii Far Away?
Mimi napenda sana, kuna nyimbo moja ambayo yeye mwenyewe nani, Mazoea.
Your love. Your love na mazoea.
Mazoea mimi naipenda sana, kuna nyimbo fulani hivi Mazoea. Yaani hiyo.
Hebu tupigie mazoea kidogo hapa bana. Tusiandikie mate hapa. Hebu tuone mazoea kidogo.
Your love mazoea.
Yeah.
Your love.
Kwa hiyo unapiga Your Love.
Your love ndo anaipenda yeye.
Okay, sawa.
Give me your love. Give me your love. Give me your love. Your love. Oh, oh, oh. Oh baby, it's okay. You wanna put a ring on a finger. And it's okay. Will you be the queen to my kingdom? 'Cause lay down your pressure today. I've got love so you can hold on to me. 'Cause lay down your pressure today, today.
Naona mziki wako ni wa tofauti sana, unajua.
Sana.
Sana. Lakini naamini utapenya. Naamini utakuja kupenya huo mziki.
Inshallah.
Ni wa tofauti, ni mgeni kidogo kwa masikioni mwa watu. Lakini mzee ameelewa kile ambacho Unachokifanya. Mimi nikutakia kila la heri katika harakati zako hizi. Najua game ina changamoto nyingi sana.
Yeah.
Mzee amesema hapa baadaye kufanya kazi na kina Davido nini, pengine kwa mawasiliano inaweza siwe ngumu sana. Wewe mwenyewe unapenda kufanya kazi na nani kwa wasanii ambao wameshatangulia, wa ndani hata wa nje ya Afrika,
Wa ndani mina heshimu sana ma upcoming
au wasanii wapya?
ambao wapya. Mimi naheshimu sana wasanii wapya kwa sababu wanakuja na sounds tofauti tofauti.
Yes, ndo muziki huo mpya.
Na kuna ambao nishafanya nao kazi zipo, kuna wengine tunawasiliana. Ya, na kwa sasa hivi naweza nikataka kufanya labda na Kontawa. Shout out Kontawa, yeah, Kontawa.
Champion.
Mabi mwenyewe I'm proud sana kwa sababu tumetoka mbali. Naweza nikasema na pia nipo kwenye timu ya Mabi. Kwa hiyo anafanya vizuri sana. Na hisi mnamsikia wote. Kichana na huyo kuna dogo anaitwa Treza.
Treza.
Sijawahi kukutana naye na sijawahi kuwasiliana naye, lakini anafanya vizuri sana.
Sawa.
Kwa ambao washaenda mainstream, naweza kufanya na napenda sana kazi za Harmonize, Marioo, kwa vizuri, napenda anavyopambana.
Sawa sawa. Mzee Choki, tutakuwa tunachanganya mambo hapa. Niliona huyu jamaa alipostiwa sana. Nafikiri alikuwa ni mdau mkubwa sana wa sanaa, muziki.
Ah, huyu nani? Musa Babas.
Tuliona tulishtushwa sana na hii picha hiyo.
Ah, okay.
Tukaingia sasa jamani, nani wasanii wengi sana mlikuwa mmemposti huyu jamaa.
Ndiye huyu bwana huyu.
Aliwahi kukusupport nini kwenye shughuli zako?
Yaani huyu ni rafiki yetu wa miaka mingi sana. Huyu alikuwa ni kama vile ni meneja wa Chief Kiumbe kwa Nairobi, kwa Kenya, upande wa Kenya, kwa sababu yeye ni Mkenya.
Kumbe ni upande wa Kenya kule.
Alafu vile vile alishawasupport Bongo Flava wengi.
Nimeona wasanii wa Bongo Flava wengi sana wamepost.
Tundaman alishamsupport, kina Roma,
Nyankila
Hata wasanii wa sasa hivi pia nimeona wamepost.
Yankila, kina Roma, Yankila. Sasa juzi juzi hapa alikuwa na huyu dogo nani alikuwa anaitwa nani huyu dogo?
Wasema huu ndio chanzo cha kuanzisha ile kundi la Roma na Stamina
na J Melody.
Jay Melody. Jay Melody mara mwisho ndio alikuwa ana manage.
kwa upande wa kule.
Hapa hapa. Hapa hapa Tanzania. Hata video nyingi kalipia huyo. Za Jay Melody, za nani, za kina Roma, kina Stamina, yani ni mtu ambaye mimi nilikuwa na chief. Kwa hiyo chief alikuwa na huyo.
Chief Kiumbe.
Kwa hiyo ina maana kwamba tukikutana kwenye jopo letu la Respect. Respect ile inajumlisha majopo ya watu ambao wengine wako South Africa, wengine wako Uganda, wengine wako Kenya, wengine wako hapa Tanzania. Tanzania mwenyekiti wa Respect ni Chief Kiumbe. Kwa hiyo hawa wote tulikuwa ni tuko pamoja.
Kwa hiyo limeondoka pengo hapo.
Kwa hiyo limeondoka pengo, yani pengo yani si la mchezo, kwa sababu ni mtu ambaye
Limebaki pengo. Mwanao anaitwa nani?
Yeah. Huyo ni msanii anaitwa Lucci Ranks, yupo, tupo naye studio pale.
Na haya ndo mavazi yako sasa, na raba kali nini nini. Na mchizi mmoja alikwambia letee raba moja hapo.
Yeah, pia na huyo Ghost the Baddest ni producer mwenzangu. Yeah, pia mi nafanya biashara ukiachana na masuala ya muziki.
Kwa unauza viatu.
Yeah, viatu, nauza viatu, nauza t-shirts, yeah.
Raba kali nini. Kwa nikija dukani nakutana na vyombo vya kutosha.
Yeah, wewe tu.
Ni wapi duka lako lipo?
Kuna maduka mawili, moja lipo Makumbusho. Makumbusho ni kwa washikaji hao ambao tunashirikiana. Lingine lipo Vatican.
Sinza.
Ukienda Vatican pale unamkuta mwanangu anaitwa Joe Kid International, yupo pale. Na kuna Pato Ranking Tanzania yupo pale.
Viwalo vya kutosha vikali.
Wewe tu.
Mzee unajua kama mwana amejiongeza?
bana ameniambia muda mrefu sana. Kwanza kipindi cha nyuma alikuwa kabla kufanya haya mambo alikuwa ni mambo ya nguo ya mikononi hizi. Za mikononi.
Mitumba.
Alikuwa anatembeza. Kwa hiyo umeshapeleka nguo kuweka kwa mkono nini zile? Bwana.
Mimi ukifika Kawe nishakuwa bodaboda Kawe, bajaji. Kwa hiyo ukifika pale Kawe kwa wanangu, kisiwataka pale.
Na wanao wana support kazi, unawapelekea.
Ya, wanangu yani ndo,
Maana kwa bajaji tena bodaboda ndo kwenyewe huko.
Kabisa.
na ndo maana watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini ngoma zako nyingi labda hazina viewers wengi, ma YouTube mawapi, lakini uko proud kwa sababu mtaani huko,
Mtaani huko.
Ushaacha legacy.
mtaani tayari watu wanajua bana tuna mwanetu.
Mm.
Safi sana. Na kwenye YouTube yako unajitaja na mitandao ya kijamii, pengine utumie platform hii watu waendelee kufuatilia huko zaidi.
Kwenye platform zote natumia Choki Beats. Ukiingia Choki Beats nakuja Instagram Choki Beats au Choki Junior, Facebook Choki Beats, Twitter Choki Beats, Spotify sasa hivi tupo kila sehemu tupo kwa Choki Beats.
Kazi zako zote zipo huko Spotify wapi?
Yeah, na sasa hivi kwa Spotify tumeweka Far Away kwanza kwa sababu management imeanza mambo upya kabisa, kusaini masuala ya distributions nini. Kwa hiyo jana na ndio imepanda Far Away Spotify, na hisi ndani ya wiki hii nzima zitakuwepo kila sehemu, Deezer, kila sehemu, Pandora. Kwa hiyo watu wazidi kustream na kushare.
Sawa sawa. Na ALLY CHOKI ndio ile official
ALLY CHOKI official.
au ulipiga ile Kifaransa?
Official ya Kifaransa.
Ndio official.
Au mzee mbishi.
Mzee Mbishi, naona hashtag yako Mzee Mbishi.
Hiyo inakukosha hiyo.
Sana Mzee Mbishi.
Tusijisahau.
Yes. Wazee wa bishi.
Mzee mbishi.
Bado mnaenda sambamba na vijana. Kazi kama zipo nini, safi kabisa.
Kabisa kabisa. Pamoja sana.
Sasa mimi niwashukuru sana kaka ALLY CHOKI.
Asante sana bwana Gangana.
Nashukuru kwa mazungumzo haya. Mungu awabariki jamani. Choki Junior ndo anakuja kwenu hiyo rasmi kabisa kwenye game, mumpokee, mujaji kazi yake, msiangalie ile mtoto wa nani sijui nini, mwenyewe hapendi vile vile. Baba tu leo amekuja kutoa support ya wazi kabisa kuonyesha bana huyo mtoto mumjaji wenyewe kwa kazi ambazo anazifanya.
Kabisa.
Na kazi nzuri kabisa ya Far Away, ukiingia kwenye YouTube unakutana nazo na kwenye mitandao mingineyo hiyo, platform zote hizo zinazopatikana kazi hizo. Kila laheri basi.
Bana, mimi nashukuru sana, nashukuru kwa hii support ambayo umetuonyesha.
Shukran sana.
Sawa sawa.
Niombe kwa Mwenyezi Mungu azidishie. Ya, na kwa mashabiki wazidi kutusupport, wasichoke, tunapambania kombe. Kwa hiyo ni wao tu, yani hao ndio wameshika funguo sasa. Ni wachague watufungulie mlango au tunyeshewe huku nje na mvua.
Basi sawa jamani.
Pamoja sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.